Tumeona miradi mikubwa ambayo inajengwa katika nchi yetu na mkoa wetu wa Dodoma, lakini unapoenda kuzungumzia mkoa wa Dodoma unaona zaidi ya kile ambacho unakisikia maeneo mengine, kwa sababu Dodoma tunayo bahati pia ya kuwa na miradi ya kimkakati ambayo ina sura ya kitaifa na ina sura ya kimakao makuu ambayo hatuipati maeneo mengine yote ya nchi ya Tanzania. Kwa tunapoongea Dodoma, na nyie mnaposema leo mnafanya maombi katika ardhi ya Dodoma, mimi ninabarikiwa sana kwa sababu hatuombei Dodoma, tunaombea makao makuu ya nchi ya Tanzania. Na ukiombea hapa, maana yake ni rahisi, wanasema ukiwa buchani na damu za buchani zitakudondokea, eh? Yaani ukiombea Dodoma, maana yake nchi nzima itapata athari ya maombi yanayofanyika Dodoma. Na maendeleo yote haya tunayaona kwa kuwa Mungu amekuwa akitupa viongozi wazuri kila wakati, na amefanya kila kiongozi amemweka kwa wakati husika kwa mahitaji husika. Najua nyie ni mashahidi, tukiangalia aina za viongozi wetu tangu tumepata uhuru wanatofautiana kwa tabia, wanatofautiana, lakini kila anayekuja unaona huyu ndio aliyetakiwa kwa wakati huu, ndio maana Mungu akamleta na mambo yaliyopo kwa wakati husika. Mungu apewe sifa nyingi. Ndugu zangu, hapa tunapoomba maombi ya wanawake, mhubiri ametuambia vizuri, na mimi leo ndio nilikuwa najifunza hivi, kumbe kwa wanawake peke yetu ndio tunaambiwa wanawake wa maombi, kumbe vijana na wanaume hawajaambiwa. Ndio nimejifunza leo wakati mhubiri akiwa anahubiri hapa. Lakini tunapoongea na wanawake wakati huu ambao tunaye mwanamke mmoja ambaye kwa kweli ameonyesha ujasiri mkubwa, ameonyesha umahiri mkubwa, amekuwa ni kiongozi thabiti anayewapenda watu wake. Tunayo kila sababu kubwa sana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya mambo makubwa sana na kila mtu anayasema. Lakini pia ametupa heshima kubwa wanawake, sio tu ndani ya nchi yetu, ametupa heshima Afrika, ametupa heshima na duniani kote. Nchi yetu kwa sasa ni kati ya nchi zinazopendwa duniani. Na nyie labda kama hamfuatilii, lakini kama mnafuatilia mtakuwa na shahidi wa jambo hili. Sasa hivi Watanzania tukienda kugombea nafasi yoyote duniani, watu wakisema anatoka Tanzania, wanasikia tu kumpenda, yani kutamani kumpa nafasi kama Mtanzania.